Mbona mtu akitoka pale WCB lazima kunakuwa kuna maneno ambayo yanarushwa. Tuliona pale Rich Mavoko alitoka pale, kukawa kuna hali fulani ya sintofahamu, tukaja kumuona Harmonize ametoka na kukawepo na makundi mawili, Konde Gang pamoja na watu wa WCB ambao wanamsupport mzee Simba. Lakini sasa hivi katoka mzee mzima Chui, tumeona kuna mambo fulani ambayo yanaendelea kama ugomvi ambao haueleweki. Ni kwamba Diamond Platnumz ana wivu sana au nini kinachofanya hivyo?
Sio wivu. Mimi huyu Diamond mimi ananishangaza sana. Mimi nilikuwa mmoja ya shabiki wake mkubwa sana, lakini anafanya vitu vya hovyo ambavyo vinanishangaza. Hauwezi ukawa wewe ndio msanii namba moja kila siku kila siku kila siku, miaka nenda rudi, yani wewe uwe namba moja, wewe ndio uwe msanii mkubwa namba moja kila siku, haiwezekani. Watu wakishakuwa wameona wamekuwa, wanahitaji kutoka.
Yes.
Kwa nini unawakandamiza? Wasapoti, wache watoke. Unawekea vizingiti milioni 800, milioni 600 za kazi gani? Yule ni Mtanzania mwenzio. Nimemsikia anaongea anasema tunasapotiana. Sapoti gani? Kwenye biashara hakuna sapoti. Nimesikia anasema wasanii wakiondoka hawana shukurani. Unataka mtu akushukuru nini? Kwa kipi ulichokifanya? Kile ulichokifanya ilikuwa ni biashara yako upate pesa. Haya manufaa na ukubwa wa kiuchumi aliyokuwa nao ni kwa sababu ya lebo aliyokuwa nayo, ambayo pia hawa wasanii wamemuingizia pato kubwa sana. Kwa hiyo it was a business, sio msaada. Asiseme amewasaidia, ni biashara. Msaada ni ule kumfanyia mtu jambo alafu usidai malipo. Kwa mfano hai tena kwa kupitia kwake, albamu ile ambayo kulikuwa kuna wimbo wa Mbagala amefanyiwa bure chini ya Bob Junior.
Yes. Yes. Junior.
Bob Junior hakuomba hata maji ya kunywa ya shilingi 500, hata ya kandolo ya shilingi 100 hakupewa, mpaka kesho hajapewa. Ule ndo msaada. Lakini anachokifanya yeye ni biashara. Kaona vijana wana vipaji, kaona vijana wana talenti, kaona nikiwekeza pesa itakuja, nitafanya biashara, nitapata pesa, na kapata pesa, na vijana wanaondoka kwenye lebo yake, anataka mamilioni 800, milioni 600. Ni msaada huu?
Kwangu mimi naona ni msaada kwa sababu mtu anavyoingia si alisaini.
Nimekufafanulia. Ngoja twende tu vizuri.
Yes.
Kama wewe unaona ni msaada, haja kuchukue wewe sasa kusaini pale WCB.
Akinisaini kama anaona kuna kitu kipo kwangu fresh.
Ukishaona mtu ana kitu ndani, ujue ye mwenyewe ana mali. Mr. Pimbi hapa, sawa, umekuja kunihoji.
Yes.
Kama ningekuwa sijui kuongea na kudadavua vitu vizuri ungekuja? Kuna kitu umekiona kwa Mr. Pimbi kwamba Pimbi ni mtu ambaye ananyosha fakti, anajua kuelezea vizuri. Umeona potential kwangu. Na unajua kabisa nikienda kuweka content ya Pimbi, kuna watu kadhaa wataenda kufuatilia.
Yes.
Na kuna content ya mtu mwingine ukiweka unajua watu hawatafuatilia, sababu Pimbi tayari ana kitu.
Fuatilia.
Sasa ndio maana namaanisha angeenda kutafuta wachonga vinyago, si msaada.
Yeah.
Atafute wachonga vinyago awafanye wao wanamuziki. Atafute mafundi nyumba awafanye wao wanamuziki, si msaada. Msaada haubagui, hauchagui. Ndugu yangu, unapofungua duka
Yes.
unategemea duka likusaidie au wewe ulisaidie duka?
50-50 hapo.
Ni duka likusaidie, sababu wewe unafungua duka, wateja waje, ufanye biashara, upate pesa, duka likusaidie. Rayvanny, Hamo walikuwa maduka WCB, wamemsaidia. Wao ndo wamemsaidia, sio yeye amewasaidia. Uchumi mkubwa aliokuwa nao ni pamoja na vijana kufanya kazi nzuri. Kwa nini yeye pia asishukuru? Kwa nini yeye wanaomlipa milioni 800, 600 asiseme asanteni vijana wangu? Pamoja na kuwa na kukata 60% katika kila pato, endorsement, Boomplay, sijui YouTube, sijui shows and everything, pamoja na kukata mapato yote, bado mmeweza kunipa milioni 800 na milioni 600. Yeye kwa nini asishukuru? Yeye ndo anayepaswa kuwashukuru wale vijana. Amekula jasho lao. Yaani yule ni sawasawa na mkoloni. Wale wakoloni wakati wanakuja Afrika walikuja kwa mlengo maalum.
Yes.
Walikuja, jambo la kwanza ni kututawala.
Yeah.
Jambo la pili ni kuchukua maliasili, madini na vitu muhimu, material, raw material, wakabeba kila kitu, kila kitu, wakatufanya wapumbavu, wakachelewesha kutupa uhuru, wakatufanya wajinga, elimu ikawa duni. Walipohakikisha wamepata walichokitaka, wakasepa.
Wakasema.
Leo hii hizi nguo zinazotengenezwa, hii mic ulioshika, kamera ulioshika, material yametoka huku kwetu, lakini sisi tunaenda kununua kwao kwa bei ghali.
Sasa
Yeye hatofautiani na hao wakoloni.
nina swali hapa. Unatuambia wakoloni walivyokuja wakafanya zile exploitation ya vitu ambavyo wanavitaka, mara baada ya hapo wakasepa.
Yeah.
Sasa huoni kama wale wasanii ambao wanaenda WCB akiwemo Rayvanny alikuja pale, alikuwa hana kitu, kanyonya nyonya kanyonya, alivyomaliza akasepa. Kwa hiyo Harmonize tunaweza not Harmonize, Rayvanny ndio tunaweza tukamchukulia kama ni mkoloni, sio Diamond, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye alikuwa anaonekana anawasaidia hawa watu.
Ukisema alienda hana kitu, nitakushangaa. Kipaji ni zaidi ya pesa.
Ila alishindwa kwa kukionyesha.
Listen to me.
Yes.
So, usiseme alishindwa pa kukionyesha. Diamond wakati anamchukua Rayvanny, Rayvanny alikuwa tayari yupo tip top na yupo kwenye mikakati ya kufanyiwa kazi.
Yes.
Yeye ndo aliona kipaji cha Rayvanny, akamuomba Babu Tale, namuomba huyu kijana, baada ya kuona he is very talented brother. Na mashabiki wengine, hebu fungueni ubongo wenu. Kipaji ni zaidi ya kila kitu. Yaani kipaji ni zaidi ya pesa. Mtu mwenye kipaji atachelewa kupata pesa, lakini time ikifika atapata kile anachokitaka. Na ndio maana umeona wale pale wakina Lord Music, umeona nguvu gani imewekwa? Kuna mtu amewekeza kwa Lord Music, imefikia muda wa kipaji chake, kwa sababu ana kipaji, muda umefika, ametoka na anafanya vizuri na anapiga hela. Huyu Rayvanny hata kama asingeenda WCB, Harmonize hata kama asingeenda WCB angetoka. Swala ni kwamba asingetoka katika muda ule aliochukuliwa WCB, angetoka kwa muda mwingine na angekuwa msanii mzuri na angefanya biashara na maisha yanaendelea. Kwani wasanii wazuri wote wametoka WCB? Marioo yule pale this year, hata huyo Diamond amsogelei Marioo kwa hit song. Hata niambie ni wimbo gani ambao Diamond ameutoa hivi karibuni? Unaweza ukasogelea Bia Tamu, unaweza ukasogelea na Ogopa, unaweza ukasogelea nyimbo kibao za Marioo za mwaka huu. Hakuna. He is doing the best. Marioo anafanya vizuri, Rayvanny anafanya vizuri, Hamo anafanya vizuri kuliko huyo Diamond unayemtaja. Kipaji kuonekana ni swala la muda. Kwani mimi Mr. Pimbe nilikuwa mchambuzi, si nilikuwa mwigizaji? Sasa leo hii si mchambuzi, sinatoa fact. Kwa nini? Kwa nini kipindi kile nisiwe natoa fact? Ni kwa sababu muda ulikuwa haujafika.
Yes.
Muda sasa umefika. Si unanielewa? Kuna mtu atajitapa atasema, oh, mimi ndo nimemtoa Mr. Umenitoa wapi? Hivi kama mimi ningekuwa sijui kuongea ungenitoa?
Hapana.
Jibu ni hapana. Respect talent. Tuheshimu talent. Si umeelewa?
Yes.
Yeye anasema nimemuona juzi kwenye ile nani ya Barnaba listening sijui vitu gani. Anasema eti oh, tupendane, wenzetu wa Nigeria wana ugomvi, wana bifu, when it comes to music they love each other. They love each other. Wewe ungekuwa una upendo na unapenda mziki uendelee, ungewachaji wenzio milioni 800 600, si kuwafifiza na kuwafanya vijana wawe maskini. Wale wanaondoka wanaenda kujitegemea.
Yes.
Wape support, wewe ni kaka yao, wewe ulikuwa ni bosi wao, acha kuwanyonya. Mwambie mdogo wangu nilikuwekea kipengele cha milioni 800 hapa, lakini umenilipa vya kutosha, umeniingizia vya kutosha. Sikiliza, nipe milioni 100 tu, 700 ondoka nazo ziende zikakusaidie. Hiyo ndo love. Ukizungumza love, ukizungumza support, hiyo ndo support. Yeye kile alichokifanya kuwanyonya wenzio na kuwachaji pesa ndo support. Aache kuwadanganya Watanzania, aache kucheza na akili za Watanzania, na atabaki anachezea akili za wapumbavu na wajinga wasiojielewa, lakini waelevu kama sisi tunajua ni mchezo wa kachili kachili saga.
Okay, this time I know you. Sasa tunaendelea kuhusiana na issue ya hiyo ya jana.